المصطفى هذا لرب العالمين خليل. المدد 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 يا رسول الله، المدد المدد. ربي واجعل مجتمعنا غاية حسن الختام، أكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام. المدد مدد رسول الله.
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى محمد وسلم تسليما كثيرا.
Asante ya habibi, kazi tumemaliza. Baraka zenu, mikono iliyokuwa mutasharafu, mmeweka baraka hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nawashukuru ndugu zangu mmetupokea, lakini tunaomba radhi, tumefika hapa tumechelewa, tumepata kidogo mitihani ya njiani, lakini nashukuru tumefika. Kwa tunaombeni radhi sana. Kwa kweli Shekhe alivyosema, jazakallahu khair, namshukuru kwa kila alichosema, na namshukuru pia mheshimiwa. Kwa kweli mheshimiwa kwa makamu yake na anavyojiweka kama si katika nafasi yake, yaani makamu yake katika cheo chake kiserikali ni mtu wa juu, lakini amejiweka kama sio yeye kabisa, amejiweka chini. Na watu kama hao Mwenyezi Mungu anawapenda, ndio anawapandisha daraja juu ya daraja. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akupandishe daraja ila daraja ila daraja ila daraja. Maanake hata mtu hawezi kukubali kama huyu ni mtu fulani, lakini ndiye mheshimiwa na Mwenyezi Mungu ndio aliyempa cheo na tunamwombea. Na nimekutana naye kwa mara ya kwanza Dar es Salaam, bismillah mashallah, ni mtu pole, na akaniambia kama alivyosema Sheikh, tumekubaliana inshallah tutajenga msikiti, na leo alhamdulillah tumefika kijijini. Na nilipata wafadhili watatu na kila mmoja anataka kujenga msikiti hapa. Sasa nikamwambia atakayekuja mwanzo aje na mimi. Kwa hiyo Sheikh Jasim Al-Badawi ambaye ni ndugu yangu, hasa mimi nitakuja na Sheikh Muhammad ndio ajiletea Sheikh Jasim. Mambo yetu ilikuwa kujuana kwake ilikuwa siku tunapeleka mzigo Bilbatna, yani upande wa sehemu nyingine kwa Oman, lakini siku hiyo kinaumwa. Kwa hiyo ndugu zangu Sheikh Muhammad na Sheikh mwingine wakaenda kupeleka ule mzigo wa msaada, akakutana naye bwana, wakawa wamekaribishwa. Huyu bwana akamwambia, bwana nitakupeleka Tanzania. Sasa bwana anacheka, nitakupeleka Tanzania hiyo hatujui kama kuna chochote ndani yake. Lakini subhanallah, tuvutaje tu project za msikiti, katuletea jamaa kutokea Dubai na Abu Dhabi, tukakutana kwenye hoteli, akasema bwana, sisi tunataka tu msikiti huu tupe hisi nafasi. Sisi tunataka tujenge msikiti huo na madrasa na nyumba ya imamu, na kama kuna kisima vile tuchimbe.
Nikamwambia basi twende. Kwa hiyo tumekuja naye. Jana kufika kafurahi sana. Anasema kwamba siku ya uzinduzi nitakuja na wenzangu 10, 9 mpaka 10. Kwa hiyo haya mambo ya Mwenyezi Mungu yana siri kubwa. Kama alivyosema Sheikh Al-Hatami, kanitafuta na alhamdulillah nikamkubalia, nimemkubalia ikiwa mimi sina mfadhili. Lakini Mwenyezi Mungu aita wafadhili zaidi ya mmoja. Na huyu ndio akawa ndio mfadhili wa kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah sisi tuko pamoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumekuja kuonana na nyinyi, kuonana na wanakijiji hapa na kuonana na mheshimiwa na mashaikh wote hapa, na tumeshaweka jiwe la msingi na inshallah kazi itaanza na haitosimama biidhnillah alkarim mpaka tukafika siku ya uzinduzi.